Hapo mwanzo ilijulikana kama Republic of Upper Volta kabla ya kuitwa Burkina Faso. Jina pekee aliloliwaza Captain Thomas Sankara, likimaanisha nchi ya baba za watu wanyoofu wenye maadili na mitazamo chanya, Fatherland of Upright Men. Kichwani mwake ndilo jina aliloliona ni jema kuipa nchi aliyoipigania na kuifanyia mapinduzi. Lakini cha kusikitisha, jina hili zuri aliloipa nchi aliyofanyia mapinduzi, watu wake wengi wakiwa marafiki na viongozi wa karibu, hawakulibeba vyema. Hivyo kupelekea kifo chake cha kuuawa kwa kupigwa risasi, yeye pamoja na viongozi wengine 12 waliokuwa kwenye chumba cha mkutano mnamo Oktoba 15 mwaka 1987. Ni shambulio ambalo lilizua maswali mengi vichwani mwa watu waliokuwa wanamuona kiongozi huyu kama mkombozi wao. Katika shambulio hili la kusikitisha, Aluna Traore ndiye aliyenusurika na kupona. Traore aliyekuwa mshauri wa kisheria wa Sankara kamwe hatakuja kusahau siku hiyo ya mauaji. Thomas Sankara aliuawa akiwa na umri wa miaka 37 tu. Na tayari Sankara anaheshimiwa katika nchi nyingi za Kiafrika kwa ukweli aliyokuwa akiusimamia na kupinga ubepari na ukoloni na athari za taasisi za kifedha za magharibi kama Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Na punde tu baada ya kuchukua madaraka, Thomas Sankara alitaja lengo kuu la mapinduzi ambalo lilikuwa ni kuharibu utawala kibeberu na unyonyaji. Akiwa na miaka 33, Kapteni Thomas Sankara alizindua mapinduzi ya kubadilisha Burkina Faso. Alizindua mipango ya kutaifisha na kusambaza ardhi kwa wananchi. Alisisitiza na kuongeza usaili mashuleni kutoka 6% hadi 22% na kuongeza kampeni za mpango wa kitaifa wa chanjo hadi kuwafikia watu milioni 2.5. Vituo kadhaa vya afya vilifunguliwa, wakati ujenzi mkubwa wa usafirishaji wa barabara na reli ulianzishwa. Sankara aliagiza upandaji wa miti milioni 10 kupambana na ukame na jangwa nchini mwake. Alitangaza vita dhidi ya ufisadi kwa kujipunguzia mshahara wake ambao ni chini ya dola 500, kiasi cha shilingi milioni 1.1 kwa mwezi. Mawaziri wake walipunguziwa mshahara pia. Alipinga vikali msaada wa kigeni. Chini ya Sankara, serikali ilitanguliza usawa wa kijinsia, ikifanyia kazi na kutokomeza ukeketaji, ndoa za kulazimishwa na ndoa za mitaara, yani polygamy. Shughuli kubwa ya kupambana na ufisadi ilianza mnamo mwaka 1987. Mahakama ya uchunguzi kuhusu rushwa ilimuonesha Thomas Sankara kuwa na mshahara wa dola 450 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1,037,000 tu kwa mwezi, na mali zake za thamani zaidi kuwa gari, baiskeli 4, magitaa matatu, friji na friza iliyovunjika. Alikuwa rais maskini zaidi. Itakumbukwa zaidi kwani tarehe 22 Septemba mwaka 1984 ilikuwa ni siku ya mshikamano. Wanaume wanahimizwa kwenda sokoni kufanya manunuzi na kuandaa chakula majumbani mwao ili kujionea hali wanazokumbana nazo wanawake, hasa wakiwa jikoni. Makala hii ya leo itakupa historia fupi na mambo machache ya kusisimua usiyoyajua kabla ya kifo cha kiongozi huyu ambaye wengi wanamuona kama Che Guevara wa Afrika. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 15 Oktoba mwaka 1987. Asubuhi ya saa 2 kamili. Rais wa Burkina Faso Thomas Sankara alikuwa na kikao kuhusiana na masuala yahusuyo RMO, yaani Jeshi la Mapinduzi, Revolutionary Military Organization. Wakati huo huo akijiandaa na kikao cha saa 10 jioni na baraza lake la uongozi. Katika ajenda, ripoti kutoka kwa mmoja wa washauri wake ambaye amerejea kutoka Katunu, ambapo alikuwa akizungumza na viongozi wa Chama cha Wananchi cha Mapinduzi cha Benin na kukusanya nyaraka juu ya kanuni za maadili ya mapinduzi ya Benin na kujadili mradi wa kuunda gazeti la Baraza la Kitaifa la Mapinduzi, yani Council National Revolution Newspaper. Wakati huo wajumbe wa baraza maalum la mawaziri wakiwa wameanza kuwasili katika makao makuu ya kumbi za Baraza la Kitaifa la Mapinduzi, wakimsubiri rais kwa ajili ya kikao kifupi cha saa 10 jioni. Aluna Traore na Pauline Babu Bamuni, Bonaventure Compaore, Frederick Kiemde na Patrice Zagre walifika moja kwa moja kwenye baraza hilo. Christopher Saba, katibu mkuu wa CNR, alikuwepo tangu asubuhi. Ikiwa imefika mida ya saa 10:20 jioni, ilipigwa simu kumhimiza rais awahi, kwani kila mmoja alikwishafika ukumbini. Sankara alijiandaa haraka na kuingia katika gari aina ya Peugeot 205 akiongozana na walinzi wake wawili pamoja na dereva ambao wote ni askari wa jeshi, na gari moja nyuma ikiwa na walinzi watatu nao pia wote ni askari jeshi. Ilikuwa ni Alhamisi na siku hiyo kwa jadi ya wananchi wa Burkina Faso ni siku ya kufanya mazoezi. Hivyo rais hakuvaa nguo za kujikinga na hatari au shambulizi lolote. Alivaa t-shirt nyeupe na suruali nyekundu pamoja na raba za mazoezi. Kiunoni akiwa na pisto yake ikiwa imejaa risasi. Saa 10:30 Thomas Sankara aliwasili, na kwenye chumba cha mkutano asilimia kubwa ya viongozi alikuwa amevaa nguo za mazoezi. Na kufikia saa 10:35 Sankara alifungua kikao kwa ajili ya kujadili ajenda mbalimbali zilizopo mezani. Aluna Traore, ambaye siku moja kabla alikuwa ameondoka kwenda Cotonou, alianza kutoa ripoti yake. Kabla hata ya kumaliza kutoa ripoti, sauti yake inasimama ghafla kwa kukatizwa na mlio mkali wa kama tairi lililopasuka nje ya ukumbi. Akishtuka na kukasirika, huku Sankara akiuliza, sauti gani hiyo? Kelele hizo za nini? Mara gari aina ya Peugeot 205 iliyofunikwa ilisimama mbele ya lango dogo la ukumbi waliokuwa wakifanyia mkutano. Mara milio ya risasi ilifululiza nje ikitoka kwenye bunduki aina AK-47 iliwamaliza walinzi waliokuwepo nje ya ukumbi. Viongozi waliokuwa kwenye kikao walijificha nyuma ya viti huku wakiwa wamepigwa bumbuazi. Miongoni mwao ni mtu mmoja tu aliyebeba silaha ambaye alikuwa ni Captain Thomas Sankara, ambaye alishika bunduki yake aina ya pistol ambayo alikuwa ameweka mezani karibu yake. Kabla hata ya kufanya chochote, alisikia sauti ya gaidi mmoja ikisema, "Toka, njoo, toka nje." Sankara aliinuka akishusha pumzi kwa utaratibu kama mtu anayesikitika na kuwaamuru washauri wake wasifanye lolote, watulie, kwani ni yeye wanaomtaka. Thomas Sankara anaondoka kwenye chumba cha mkutano, mikono yake ikiwa kainyanyua juu. Hakumalizia hata kutoka nje ya mlango vizuri kabla ya kupigwa risasi, anasema Aluna Traore. Washambuliaji walikuwa wamekuja kuua, anasema. Huo ndo ulikuwa mwisho wa Captain Thomas Sankara. Risasi zilizopigwa moja kwa moja kwenye kichwa hazikumwacha mzima shujaa huyu na mpigania haki za wanyonge huko Burkina Faso. Baraza la mawaziri wake na viongozi wote waliokuwa humo isipokuwa Aluna Traore walipigwa risasi na kuuawa kikatili. Blaise Compaore alizuia familia ya Sankara kuchukua mwili wake. Thomas Sankara alizikwa pamoja na wafuasi wake waaminifu ambao walijaribu kupigana siku ile ya tukio la mauaji yake. Kitu cha kushangaza ni kwamba siku tatu kabla ya kifo cha Thomas Sankara, mwandishi wa habari wa Ufaransa alikuwa amemuuliza ikiwa amewahi kuhofia maisha yake na kwa kiasi gani anamwamini Blaise Compaore ambaye alikuwa msaidizi wake, kamanda na pia rafiki mkubwa toka utotoni. Sankara alikuwa amempa Compaore nafasi inayoonekana na nguvu katika kuendesha moja ya nchi iliyokuwa ikionekana masikini. Sankara alimwambia mwandishi wa habari huyo kuwa ikiwa Compaore atapanga njama dhidi yake, Hakukuwa na kitu chochote ambacho kingeweza kumwokoa au kukwamisha njama hiyo. Hatimaye mwezi Oktoba mwaka huu 2021 imefahamika kuwa rais huyu wa taifa la Afrika Magharibi la BURKINA FASO na aliyekuwa kiongozi anayepinga ukoloni aliyedhaniwa na kuonekana kama kioo na shujaa katika nchi hiyo, hatimaye kesi ya kuchunguza mauaji yake imefunguliwa katika mahakama ya kijeshi iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo baada ya miaka 34 toka auawe. Pindi alipouawa alikuwa ametimiza miaka 4 tu madarakani. Na kwa mujibu wa majarida mbalimbali, washtakiwa 14 wanatuhumiwa na mauaji haya, huku rais aliyechukua nafasi yake Blaise Compaore anashutumiwa kuhusika na mauaji hayo. Blaise Compaore ambaye alikuwa rafiki wake wa karibu sana, alirithi madaraka kama rais na kukaa madarakani kwa miaka 27. Bwana Compaore alijiuzulu mnamo Oktoba 31 mwaka 2014 kufuatia mfululizo wa maandamano ya vurugu nchini humo yaliyopinga utawala wake. Alikimbilia Ivory Coast na majaribio ya serikali ya BURKINA FASO ya kumrudisha kutoka Ivory Coast na kuishi uhamishoni hayajafanikiwa hadi leo. Blaise Compaore, mshtakiwa mkuu katika kesi hiyo, inawezekana hata kuwepo na kushuhudia kesi hiyo katika mahakama ya jeshi ya huko Ouagadougou. Rais huyu wa zamani tayari amechukua uraia wa Ivory Coast na uwezekano wa kumrudisha katika nchi yake unajadiliwa na kuonekana kuwa ni mfinyu sana. Washtakiwa wengine wawili, Gilbert Diendere na Hyacinthe Kafando, hawa pia ni kiini cha kesi ya mauaji ya Thomas Sankara. Kesi hii imeanza kufuatiliwa toka mwaka 2015. Bado kuna sintofahamu nyingi katika kesi hii. Watu wengi duniani na wachambuzi wa siasa wameona swala hili la kufungua kesi hii ili haki ipatikane ni kitu kizuri na chenye mashiko, ukizingatia ni miaka 34 toka kiongozi huyu auawe kikatili. Hakika haki ni muhimu ipatikane. Tumekuwa tukingojea wakati huu kwa muda mrefu. Ni maneno yaliyosikika yakisemwa na Mariam Sankara, mjane wa marehemu Captain Thomas Sankara, alipokuwa akiwasili kwenye kesi hiyo Jumatatu ya tarehe 11 Oktoba mwaka 2021 kutoka nyumbani kwake kusini mwa Ufaransa. Alikuwa amesisitiza kwa miaka mingi kuwaleta wauaji wa mume wake mbele ya mahakama na hukumu dhidi yao itendeke ili haki yake itimie. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Na uhakika umevutiwa na historia ya shujaa na mwanamapinduzi huyu Thomas Sankara, na pia umejifunza mengi kuhusiana na uongozi na mtazamo wake. Tupia komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo ili kupata makala nyingi zaidi za kina kama hii.